Kwanza mwanamuziki AY na siku muhimu kama hii ya leo kwa upande wake,
Najifunza kuweka thamani kwenye kazi yako. Yaani ukiongeza thamani kwenye kazi yako bro, mambo yanaenda fresh kinoma. AY amekuwepo muda gani kwenye miaka 20 kwenye game. Lakini anatoa video nini, anatoa ngoma, yani ameinvest na vitu vinaonekana, si mziki mzuri. That's it bro.
na unamchukuliaje AY na wanamuziki wengine kutokana na vitu vyake ambavyo huwa anavifanyaga, wanamuziki wengine wa muziki wa hip hop na AY na vitu ambavyo anavifanya, wewe unamuona AY unamtazama kivipi?
AY namuona legendary, ni mtu mkubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Tumekuwa tukiwaona kina AY wakifanya na still bado AY anafanya. Maintain. Ame maintain kwa sababu kwanza anabadilika kutokana na muda. Umeona, alafu yuko mbele ya muda sana. Nimezungumza naye kwenye interview na kwambia kuna ngoma ameacha hata kutoa sababu alikuwa anaona yuko mbele ya muda sana. Maybe aanze kuzitoa sasa hivi. Yeah, you know.
Na ngoma ambayo anakuja kutoa hii ya Daniela, nadhani wewe mtakuwa ni mtu wa kwanza kuisikiliza sababu nyinyi ni watu wa karibu sana na AY. Wewe umeionaje kwa upande wako?
Ngoma kali. Ngoma kali. Alafu it's timeless kwa sababu inaongelea kitu ambacho kipo, kilikuwepo, kitaendelea kuwepo. Daniela. It's all about Daniela, Daniela, Daniela.
Kennedy the Remedy, vile ambavyo unafanya kazi zako za utangazaji, ni mtangazaji ambaye sasa hivi unasikilizwa sana na watu wanakutazama sana kutokana na mtangazaji kijana ambaye sasa hivi unakuja kwa nguvu kubwa sana na watu wakiweka malengo makubwa kufika mbali vile walivyofika kama kina Gardner, ni mtangazaji ambaye ni mkubwa sana pia Clouds. Wewe labda unaweza ukatumia kwa uchache, mtu gani ambaye aliweza kukuvuta ukapenda kazi ya utangazaji?
Si ndawashtua watu lakini fresh. Bana mimi nilikuwa napenda sana kusikiza BBC. Yeah. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa napenda kusikiza sana wale wanaosoma wakitoa maripoti ya nchi tofauti tofauti. Kuna kipindi pia kama sikosei kilikuwa Radio 1 kinaitwa African Panorama. Yale mavipindi ya makala makala kama zile nilikuwa nasikiliza sana kwa sababu nilikuwa napenda kujua vitu. Nilikuwa napenda kujua vitu. Mambo mengine nimekutana nayo tu kubwani huku, lakini honestly speaking mi kusikiliza makala kumenijenga sana. Na napenda zaidi mambo ya makala na nini, na napenda sana. Ndio maana hata nimeija ingia kwenye podcast. Yeah.
Na mara ya kwanza vile kuanza kuingia studio, yani kuanza kuingia kwenye kutangaza kabisa, unaanza kuingia studio, wewe kwa upande wako ilikuwaje yani ile?
Sio tu mara ya kwanza, acha niwe mkweli, acha niwe mkweli. Mpaka leo bana mimi nikiwa naenda hewani nasikia na vipepeo tumboni. Yaani niko na wenge fulani, kuna kabaridi fulani unakasikia. Mimi uoga hujai kuniisha. Since day one nimeingia studio, ile feeling bado ipogo mpaka leo. Sababu mimi sijai kuzoea hii kazi. Sijui hata sijui nitazoea lini, lakini honestly speaking na kuongea, unajua kuongea redioni watu wakusikiza wanataka kuongea nini? Watu wanachukua attention, unawachukua attention ya watu, then unawaambia nini? Siku hizi mitandao ya kijamii na preempt watu. Unachotaka kusema ameshakiona, unataka kusema nini? Sasa hapo that's a trick part. Kwa hiyo ni hivyo.
Na uliingia Clouds kwa kukutana na watangazaji ambao walikuwa wakubwa sana kwenye kipindi cha XXL, Adam Chomvu na Bidazen. Yeah. Wewe kuona watu wakubwa kama hao ambao wewe kwa upande wako ulijihisi kufanya, yani kwa upande wako ulijihisi vipi kufanya kazi na watu ambao ni wakubwa na watu ambao walisikilizwa sana tokea kitambo kwenye kipindi chao cha XXL?
It's a blessing. Bado ni wakubwa, walikuwa wakubwa na bado ni wakubwa kwa sababu wale mimi nimewakuta, si ndio eh? Najisikia faraja. Kwanza kukubalika kwenye kile kipindi pia na wale mabrother, it's a blessing kiukweli. Wengine wanaweza kusema huyu jamaa kale ufanya nini huyu bana huyu, mbona kama lakini wale jamaa wana roho safi, wana roho safi na nawaheshimu kabisa yani, kabisa.
Lakini tunajua Kennedy the Remedy ni mtu ambaye ulioa na ulikuwa ni mapema sana, watu walijua kama ulioa mapema sana, lakini kwenye matukio kama haya mara nyingi huwa tunakuona huwa unaingia mwenyewe, yani pasipo wife kumuona. Hii inakuwa ni kwa nini wife anakuwa kwa issue kama hizi anakuwa hatokei, yani hauko naye pamoja mambo kama haya?
Nachoshukuru mke wangu sio simu yangu, simu yangu naweza nikaenda nayo mahali yoyote.
Yule ni mke wangu yani, hizo simu yangu, yani that's simple. Yani simu yangu niko nayo sehemu yote. Sasa mke wangu naye kila mahali. Sasa ana shughuli za kufanya kweli?
Tukuambie atapendi kuja sehemu kama hizi ama ni aje?
Ana shughuli zake. Kama anataka kuja ningekuja naye au angekuja kwa shughuli zake. Kwa hiyo kila mtu ana shughuli zake. Top Level TV hakuna kuwahi wala kuchelewa kuoa au kuolewa. Yaani wewe ukioa, eti mnakwambia umewahi, hebu niambie kuchelewa ni lini? Hakuna hiyo story. Tunapotosha watu, tunadanganya watu. Bro, maisha ni haya. Wewe ndio unafikiri kwamba mimi ngoja niko, unajua mimi ngoja nitaishi alafu wewe nani alikwambia wewe una mkataba na nani? If you got time, if you got the right person, oa uolewa, maisha yaendelee. Au mengine yatajipa tu. Wewe kwa mfano wewe unavyotaka kuniambia mtu anayelala usiku wa leo ana uhakika atamka kesho? Nobody is sure of that. Kwa hiyo kama huna uhakika wa kuamka kesho, shukuru tu Mungu. Kwanza uko hapo unapumua, umepata chance ya kufanya mambo, fanya. Easy like that, man. Yeah.
Na kwenye mwaka mmoja tangu marehemu Ruge Mutahaba, Jasiri Mwongoza Njia alipotutoka, kwa upande wa za industry kwa sasa kwenye mambo ya mziki, wewe unahisi kitu gani ambacho kimepungua katika mwaka mmoja ambao tumemkosa mtu ambaye alionekana kuweka nguvu kubwa sana kwenye mambo ya mziki?
Zaidi zaidi ni uwepo wake physically. Lakini yale mambo yote ambayo ameasisi bado yanaendelea. Alafu kuna mbegu amepanda kwa Watanzania wengi sana. Kuna kina Ruge wengi sana huko mtaani na pale ofisini, lakini sasa huwezi kumuona kwa sababu ndio huyu, kwa sababu naye anafanya vile vitu ambavyo kumbe unajikuta viko kwenye ule mfereji wa kumwenzi Jasiri Mwongoza Njia. Yeah, that's what I believe.
Lakini watu maneno yanasemekana kuwa mitaani kwamba tangu marehemu Ruge alivyotutoka ni kwamba zile kazi za show kama zimepungua kwa wasanii, na wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakikosa hizo show na matukio mengi mengi sana. Ukumbuke alikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaweza vitu alikuwa akivianzisha yeye mwenyewe ambavyo vilikuwa vinaingiza fursa kwa vijana kama vimepungua. Kwa upande wako wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu kwake, sababu ulikuwa unafanya naye kazi, unaweza ukaizungumziaje Kennedy the Remedy?
Kuna baadhi ya shows muda wake haujafika, zitakuja, lakini si kweli. Afu ya mambo ya huko mtaani wanasema, mtaani hawataacha kusema bro, watasema sana. Mimi najua mtaani watasema sana. Kwa hiyo kusema si, yani midomo hainaga kodi, wataongea vya kutosha, lakini yale ambayo ameasisi yanaendelea, na kuna nyingine bado muda wake haujafika, kwa hiyo haziwezi kuanza kuweza. Eti kwa sababu sasa sisi tunalipua kila kitu, hapana. Muda wiki ikifika inaenda, muda wiki ikifika inaenda. Kwa hiyo it's just a matter of kupishanisha mambo. Hivi vyote haviwezi kwenda kwa mlipuko tu, inatoka show hii inaingia lazima kuwe kuna mpangilio, and that's why.
Na kwenye mpango ya kwenye mwenendo wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, tumeona mziki wa Singeli kwa sasa hivi ukichukua nafasi kubwa sana, na kitu ambacho kinaonekana kuwa na Singeli kama mziki ambao unakwenda ni kwamba nyimbo ambayo ameimba Harmonize ni nyimbo ambayo sasa hivi ni kubwa, na ndani ya wiki moja kwa shagonga viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini nyimbo ambayo aliimba Lavalava na Meja Kunta, nyimbo ambayo nayo imegonga milioni 1 ndani ya wiki moja, lakini ni nyimbo ambayo ameweza kuposti na watu wakubwa sana wa producer ambaye anaitwa Swizz Beatz. Unaweza ukaizungumziaje industry ya muziki wa Singeli ikiwa ni mtangazaji ambao unafuatilia vizuri hasa hasa hizi muziki ambao unatokea hapa kwetu?
Wale jamaa wamekuja, wamepata nafasi, wameitumia na wanaendelea kuitumia. That's what I see. Wiki kadhaa nyuma nilikuwa Dodoma kwenye program ya Kipepeo. Nimeona the way ambavyo watu wameupokea muziki kona mbalimbali za Tanzania. So wale jamaa wana nafasi, as muziki wa Singeli wana nafasi ya kufanya vitu vingi tu.
Unahisi muziki wa Singeli ndio muziki huo muziki wa kutazamwa zaidi kwa mwaka huu 2020?
No, nisingependa kusema muziki wa kutizamwa sana, ila ningesema wasanii ndio wa kutizama sana, kwa sababu wasanii wana uwezo wa kupiga singeli, wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wasanii ndio wa kutizamwa sana. Muziki upo tu. Yeah, lakini muziki hauwezi kwenda wenyewe bila wasanii. Kwa hiyo wasanii ndio wa kuwatizama zaidi. Yeah.
Kama inakujadili pale Clouds, Kennedy the Remedy, unatakiwa uchomoke Clouds uende media nyingine, labda East Africa Radio ambapo uliwahi kufanya kazi zamani, ama urudi uende Wasafi. Kwa upande wako unaweza ukapokea hii dili ya wewe kwenda kufanya kazi kwenye kituo kingine?
Nikimaliza kazi zangu Clouds, muda wangu nitakuwa niko tayari kwenda kupumzika, kupalilia mashamba yangu ya nyanya. What I'm saying is, kwa sasa hivi ni mapema sana kwanza kusema niko tayari kutoka si kwenda wapi. No, no, bado still Clouds is my home.
Hata DJ Dau vipi mzee uchomoki?
Naomba niwakumbushe watu, watu hawahami kwa madau. Watu hawahami kwa madau.
Mapenzi tu.
Kuna kitu kinakuhamisha. Chunguza, chunguza. Inawezekana mtu ametoka sehemu anapolipwa zaidi, ama huko na kuelekea ulipo kama ambavyo unalipwa ulipo. Watu wanaondoka kwa baadhi ya kuna vitu, kuna kitu kinamuondoa mtu. Hey, kuna kitu kinamuondoa mtu. So watu wasikimbilie kusema tu madau, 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 madau. Unapewa madau afu unanyooka, yani unanyooshwa. Lakini you are comfortable, you are doing your stuff, maisha yanaenda, unakimbia wapi sasa?
Kennedy the Remedy, mimi naweza kusema ni kwamba nisikuchoshe kwa sababu nimetumia muda mwingi sana kuongea. Yeah.
Yaani kama niko kazini tena. Sema ndo kazi yetu kuongea, kwa hiyo it's okay, haina noma.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako.
Shukrani sana.
Kimbiza sana mzee.
Lakini niwaambie kitu kimoja bana, huu ujumbe uwafikie vijana wote. Vijana wa Kitanzania, tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Yaani ukikaa jioni, angalia bando lako umelitumiaje. Either ulikuwa una post nini, unafanya nini mtandaoni, angalia umetumiaje bando lako. Ukishajua hilo, utajijua unatakiwa ufanye nini.
Eh bwana, kwenye mic za Top Level Tz. Leo chuma kwa chuma, Ngove the Don na Kennedy the Remedy ni mtu ambaye anani-inspire vibaya sana. Na mimi natamani siku moja kufanya naye kazi umshikaji.
Kwa mara ya kwanza nimekutana na mtu anasema mimi nilikuwa namuinspire. Sema mzee wangu, hizi pumba zinakuinspire. Bwana, it's amazing.
Tisha sana mzee.
Nimekoma. Hebu nilindieni vinywaji basi huko. Oya, hebu fanya mbili basi tumalize na nyama zangu. Nimeisha leo. Leo nimeisha kuja huko.